Naye hii leo. Kumbuka leo ni Simba Media Day. Naitwa Memorasa Sylvester na hii ni M15 TV. Shomari, vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Mambo yanakwenda?
Eh, anaenda vizuri.
Mazoezi?
Mazoezi yote yanaenda vizuri.
Nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya.
Ah, nashukuru sana.
Kubwa lililopo mbele yenu sasa hivi tumezungumza na baadhi ya wachezaji, mnazungumza kuelekea kwenye mechi yenu ya dabi. Tuambie kuelekea kwenye mchezo wenu mambo yakoje?
Naweza kusema kwamba maandalizi yanaenda vizuri na tumeweza kuanza maandalizi vizuri na imani kwamba yataenda vizuri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu walimu wanavyo vitu vya kutupa vingi ambavyo vitatusaidia katika mchezo huo.
Umecheza dabi nyingi bila shaka na bila shaka Yanga unawafahamu na wao wanawafahamu nyie. Kuelekea kwenye mechi kama hii ambayo mnahitaji kupata alama tatu kwa sababu mchezo ulioisha mmepata sare, mnahitaji kupata ushindi. Inawapa pressure kiasi gani kama wachezaji?
Sisi kama sisi sasa hivi tunacho focus ni kuweza kupata pointi 3, kwa sababu mchezo uliopita tumeweza kudondosha alama 2. Kwa hiyo ili tuweze kukaa katika level yetu tunahitaji kupata pointi 3, na ndo hata walimu na technical bench ndo ambacho kitu wanachokiangalia. Kwa hiyo sisi binafsi tunaenda kufata kile ambacho technical bench letu linaweza kwenda kutupa ili kuweza kupata pointi 3, ndio kitu ambacho sisi tunacho focus nacho.
Sawa, mnazungumza nini na wachezaji ambao pengine hawajacheza sana dabi nyingi? Wengi ni wageni kwa sababu tumeona mmefanya usajili mpya na wewe ni mmoja ya kiongozi kwenye kikosi cha Simba Sports.
Huwa tunachukua tu majukumu ya kuweza kueleza dabi iko vipi na inahitaji kitu gani, na wachezaji wengine wameshacheza dabi yao ya mara ya kwanza katika ngao ya jamii. Kwa hiyo nadhani ni dabi yao ya pili. Kwa hiyo waliona situation ya dabi jinsi ilivyo, waliona dabi inahitaji kucheza vipi. Kwa hiyo na imani safari hawatakuwa wageni, watatoa kitu extra kwa ajili ya kuweza kupata matokeo.
Ushindani kwenye neno ambao unacheza, kwa sababu sasa hivi tumeona kuna mbadala ambaye upo naye, mnapambana kuhakikisha kwamba mimi nianze nicheze au yeye afanyaje acheze. Ushindani ukoje kwa wewe nafasi ambayo unacheza?
Naweza kusema ushindani upo kwa sababu wachezaji wote niliokuwa nao katika nafasi yangu ni wazuri. David ni mchezaji mzuri, Kevin ni mchezaji mzuri, kila mtu ana sifa zake. Kwa hiyo nadhani na katika mazoezi kila mtu anajitolea, na nadhani nafasi kubwa tunampa mwalimu, yeye ndio yuko sahihi wa kuchagua ni mchezaji gani anatakiwa kuanza kwa wakati huu.
Inakuwa ni ngumu kiasi gani kuchukua mazingira ama kuzoea mazingira kutoka kwa kocha mmoja kwenda kwa kocha mwingine?
Inakuwa inachukua muda, lakini sisi wachezaji ila inakuwa ni rahisi kwa sababu tumeshafanya kazi na makocha wengi. Kwa hiyo kutoka katika kocha mmoja kwenda kocha mwingine si kazi ngumu kwetu sisi, kwa sababu tumeshazoea kuwa katika mazingira kama haya.
Nikushukuru sana.
Asante.